Kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe hapo chini, kisha bonyeza kengele itakayofuata hapo mbele. Asante.
E bwana, mambo vipi mtazamaji wa East Drama? Matumaini yangu ni kwamba uko poa na unazidi kuenjoy life, lakini kama mambo yako sawia basi Mwenyezi Mungu atakufanyia wepesi na kila kitu kitaenda sawa. Sasa leo hii tunazungumzia issue nzima ya msanii ambaye anakwenda kwa jina la Rhymes of Magic Attraction kutoka pande za Dar es Salaam, Tanzania, yani tunamzungumzia Roma. Sasa Roma amefunguka ambapo kulikuwa kuna tetesi zinazosemekana kwamba yeye na kundi lake la rafiki yake ambaye anakwenda kwa jina la Stamina, ambapo pamoja Roma na Stamina huwa wanatengeneza kundi linalokwenda kwa jina la Rostam. Sasa kulikuwa kuna tetesi za kusemekana kwamba kundi hilo limevunjika, lakini Roma akafunguka na kuweka bayana kwamba nini exactly kinaendelea kati yake yeye na Stamina kuhusiana na kundi lao kuvunjika. Sasa Roma alisikika akisema kwamba wakati anafanya mahojiano na kipindi kimojawapo nchini Tanzania, Roma alisikika akisema, namnukuu, "Makundi mengi huvunjika kwa sababu ya mambo mawili, pesa na wanawake, lakini bahati kwenye mabinti mimi na Stamina tumefanikiwa, na kwenye pesa pia tuko sawa. Rostam haitoweza kuvunjika hata kidogo." Hayo ndiyo maneno ya Roma, kwa sababu ukiangalia anasema kwamba makundi, kama alivyosema kwamba makundi huwa yanavunjika kutokana na vitu viwili, kwamba pesa na wanawake. Kwa upande wa pesa yeye mwenyewe amethibitisha kwamba wako vizuri, kwa hiyo hiyo sio sababu ya wao kuvunjika, na kwa upande wa wanawake wote hawa wawili wameoa. So vile vile Roma pia alifunguka kuhusiana na swala zima la wimbo mpya ambao alifanya na Billnass ambao unakwenda kwa jina la Funga Gate. Sasa inasemekana kwamba Billnass alikuwa na wasiwasi katika utunzi wa Roma unaweza kuleta matatizo, kama unafahamu historia kama hizo, ni kwamba Roma anakuwa na matatizo fulani hivi na nini. Kwa hiyo sasa ni kwamba Billnass alikuwa ana wasiwasi kuhusiana na utunzi wa Roma Mkatoliki katika nyimbo hiyo mpya ya kwake ambayo amemshirikisha inaitwa Funga Gate. Sasa Roma alifunguka pia kuhusiana na swala hilo akasema kwamba mwanzoni aliniongoza vizuri, uzuri alinipa content ya wimbo wote kuwa wimbo uitwe Funga Gate, akanielewesha kitu gani niwasilishe, lakini hakuishia hapo, aliongeza na hadi studio pia alikuwepo kuhofia ninaweza kubadilisha nikaingiza leta Wajeda. So hicho ndio kitu ambacho Billnass alikuwa yuko Bennett sana na Roma kuhakikisha kwamba anapita katika njia sahihi katika swala zima la utunzi wa mashairi ya wimbo huo wa Billnass unakwenda kwa jina la Funga Gate. So dondosha maoni yako kuhusiana na tetesi hizo za kwamba kuhusiana na swala zima la kwamba Roma na Stamina bado kundi halijavunjika, na kuhusiana na utunzi, swala zima la utunzi na nyimbo nzima ya Roma na Billnass ambayo inakwenda kwa jina la Funga Gate. So dondosha maoni yako pia, kuwa karibu nasi ili usipitwe na story ambazo zina trend zaidi katika pande hizi za East Africa, Africa hata duniani pia kwa ujumla, kwa kubonyeza subscribe button na kubonyeza kengele ambayo inatokea hapo mbele ili uwe wa kwanza kabisa kupata notification pale tu tunapodondosha update mpya katika channel hii. That's it. Your boy's out. You dig.
Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe hapo chini, kisha bonyeza kengele itakayofuata hapo mbele. Asante.